Wewe mwingine, yani wewe mwanaume au mwanamke mwingine, umeshamkuta mwanaume tayari, ndio hiki kikombe. Maji hayamui yakaje kwenye kikombe. Maji hayamui yakaje kwenye kikombe. Aliyekitengeneza kikombe ndio anaamua maji yakaje ndani ya kikombe. Mwanamke uamui uishije kwenye ndoa. Unatakiwa ufuate kikombe alichokiumba Mungu, uingie mle ndani ndio ukae kama kinavyokaa kikombe. Mwanaume unamuona mwanamke, Mungu ndio aliyeumba mwanamke, wewe ni maji, unatakiwa uingie ndani ya kikombe ukae kama kikombe kinavyokaa. Kwa hiyo ndoa ni kuacha maamuzi yako na mambo yako na kukubaliana na mpango wa Mungu kile alichokiumba na kuamua kuishi vile kilichopangwa. Sio swala la wewe kuamua, ni swala umeshaamuliwa. Sijui kama mnanielewa. Hakuna mtu aliyeumba mwanaume, hakuna mtu aliyeumba mwanamke. Kwa hiyo unapoamua kuishi na mwenzi wako, ni chombo ambacho kimeshatengenezwa kilivyo vile vile. Kwa hiyo ni wewe sasa kujiadjust ili ukae ndani ya kile chombo. Kwa hiyo ndoa sio process ya siku moja. Kuna wakati unaingia ndani ya chombo, mwanaume na mwanamke unakutana, kumbe kile chombo unaanza kushindwa kukaa vizuri kule ndani. Migogoro ya ndoa inaanzia hapo. Sasa wengi wanaamua kwenda na jinsi walivyo, wanataka kujiingiza mle ndani na vile wajitimue, wajitengenezea shape nyingine ambayo wanaijua wao. Lakini ile shape ya mume Mungu alishaiweka. Kwa hiyo ni wewe sasa unapokuwa ni mke, unakuja unaingia ili ufuate shape ile iliyotengenezwa na Mungu. Kwa hiyo inabidi kuna vitu viache, kuna vitu ukubali kuviachia, na ndivyo ilivyo kwa mwanamume. Alichokiumba Mungu ni yule mwanamke, ndio alimtoa katika ubavu wako, lakini huyu mwanamke ndio hii chombo. Kwa hakuna namna ukaingia katika ndoa ukataka kutengeneza tena wewe. Unapoingia katika ndoa wewe unakufa, mnaingia katika mpango wa mwanzilishi. Mwanzilishi ni Mungu. Kwa ndoa ni kuachia mipango yako na yale mawazo yako, kama umeamua kwenda kwenye ndoa, na kuamua kumsikiliza Mungu ambaye amemuumba huyu mwanamke au mwanaume, na kujiadjust wewe sasa mwenyewe, kuacha tabia fulani na kuacha vitu fulani na kuamua kutii mpango wa Mungu. Inaeleweka? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Hiki chumba kilitengenezwa. Ni mimi napokuja hapa ninapoweka kanisa nitajua nipangaje, niwekaje katika chumba hiki, lakini siwezi kutengeneza kitu kingine nje ya hiki chumba kilivyokuwa design. Hata kama nataka kuweka gorofa lingine kwa juu hapo siwezi. Tayari Mungu alishamuumba mwanaume na tabia zake na sifa zake. Tutaangalia baadaye tabia 18 za wanaume na tabia 18 za wanawake, 52 za wanawake. Wanawake wanazo mara 4 ya wanaume. Tutaziangalia. Sasa zile una namna, sio wewe kuanza kuzitafutia namna ya kuzirekebisha kikombe au hili jengo unataka kwanza utabomoa, utakuta huoni kokote. Jinsi lilivyo unalipokea. Kwa unapoingia kwa mwenzako lazima ukubali wewe ndio unatakiwa ufe ili mwenzako aishi. Na mwenzako lazima pia anapoingia kwako lazima afe ili wewe uweze kuishi. Na mwisho wa siku mnatengeneza, mnakuwa mwili mmoja. Bila hivyo kitu kinaitwa mwili mmoja sahau kwenye historia. Na ndio niliongea asubuhi nikasema kuna watu katika ndoa wamekaa mpaka miaka 30 bado watoto. Hawajakuwa kuingia katika mpango wa Mungu na kujitengeneza kwamba ni wakati wa kuachia nafsi yako na kelele za nafsi yako na kuingia katika mpango na mkakati ambao Mungu amekusudia. Kwa ndoa ni nini? Ndoa tunaweza sema kwa ujumla wake ni maamuzi na kujitoa. Hilo neno maamuzi na kujitoa naomba ulichukue kwa makini sana. Ndoa Ni maamuzi na kujitoa ambayo anafanywa na watu wawili, mume na mke, kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kwa ni maamuzi ambayo yanaleta watu wawili pamoja kuwa kitu kimoja. Naomba nirudie tena, ndoa ya Kikristo sio kwa ajili ya jambo lingine lolote, ni kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. Sasa definition nyingine utapata nyingi kwa ndoa za Kichina, ndoa za Kijapani, ndoa za kokote unakotaka kutaja. Unaamua wewe ipi uweze kufanya. Kwa ni kuachana na kile ambacho unakitaka wewe na kuamua kukubaliana na mpango wa Mungu. Hiyo ndio tunaita ni ndoa. Bila hiyo hakuna kitakachokubaliana na hakuna kitakachoweza kufanikiwa. Nataka nielezee kidogo kwa undani kwa sababu mambo ya kisheria mengine ya ndoa. Ndoa ni agano. Ndoa sio mkataba. Ndoa ni agano. Ndoa sio mkataba. Kwa hiyo nakwambia kwamba ndoa ni mkataba, hiyo ni definition yake. Na kama anakwambia ni mkataba, sio kweli. Kwa sababu mkataba mnaendelea kuwa watu wawili, amui mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja manake haiwezekani ukachukua vitu ambavyo vimechanganyana pamoja ukavitenganisha. Mmeshakuwa ni bond together, yani ni kitu ambacho ukitoa sasa na ngozi na kama mwili ulivyokaa, baada ya vidole hivi na mikono kuungamanishana, sio kidole tena wala sio mkono tena, ni mwili mmoja. Lakini ili kufikia hapo inahitaji dhabihu. Umimi unatakiwa ufe. Ngoja nikwambie, ndoa sio kusudi la mwanadamu, na haijawahi kuwepo katika maandiko matakatifu kwamba ndoa ni kusudi la mwanadamu. Ndoa ni mpango na kusudi la Mungu kwa ajili ya wanadamu. Kwa kila mwenye ndoa, kila mmoja katika yetu anapambana kutimiliza kusudi la Kristo, kusudi la Mungu, sio la mwanadamu. Kwa sababu alitengeneza ndoa sio mwanadamu, alitengeneza ndoa ni Mungu. Kwa ni jambo la kiroho. Ndio maana nilisema pale mwanzo wakati naanza, nilisema kwamba ndoa sio ya kimwili. Anayekwambia ndoa ya kimwili ni mwongo, kwa sababu maandiko hayajasema hivyo. Maandiko yanasema sio vema mwanamume akakaa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sio Adamu alisema nataka nipate msaidizi. Kwa ndoa haijawahi kuwa mpango wa mwanadamu. Na mafundisho mengine yanasema kwamba ndoa ni mpango wa wanadamu, na ndio maana kuna ndoa za mikataba. Wewe tutakaa miaka 5 alafu tutaangaliana angaliana. Ndugu yangu, ni sawa sana kuchukua gari ukaifanya nyumba. Matumizi ya gari sio kuwa nyumba. Matumizi ya gari ni kwa ajili ya kile ambacho alitengeneza amekusudia. Mara nyingi agano linaenda na damu. Ndio maana katika ndoa yoyote inategemea mpate watoto. Inategemea kwamba kuna muungamaniko ambao unaleta agano tofauti na kitu kingine. Mkataba sio lazima una damu. Mkataba unaweza kuwa na kitu chochote. Na kama inakuwa ni mkataba, basi unakuwa unatoa huduma kwa mtu mwingine. Lakini kama ni agano, ina maana kwamba ni kitu ambacho huwezi kukitoa kwa namna yoyote. Lakini pia lazima utambue agano halina majukumu. Wewe mama, wewe utaishia hapo. Wewe baba, wewe utaishia hapo. Tuna belief zetu za Kiafrika. Tuna tamaduni zetu za Kiafrika. Ni tamaduni zilizotengenezwa na wanadamu, ni njema. Lakini Mungu alipomweka Adamu na Eva akawapa shamba, akawaambia wakapate kufanya nini? Kulilima. Kila Mmoja wenu kwenye ndoa ana majukumu ya kufanya ndoa iweze kwenda mbele. Hakuna mtu ambaye ana mipaka fulani, ila ni wasaidizi. Kila mtu anapambana kutimiza kusudi la Mungu, kwa sababu ni kusudi la Mungu kuweka ndoa, sio kusudi la mwanadamu. Agano alivunjwi. Ila mkataba wote wa mwanadamu ambao umetengenezwa, mkataba wote unaweza kuvunjika wakati wote kwa maamuzi ya watu wawili, lakini agano ni la kudumu. Kitu kishakuwa mwili mmoja, haiwezekani kutenganisha. Ni vitu vimeshakuwa tayari ni mwili mmoja. Kwa ni mapambano kati ya watu kuweza kutimiliza lile ambalo ni la makusudi yao. Lakini ukienda katika teachings nyingine ambazo sio za kimaandiko, zitakufundisha kwamba ndoa jaribu kwanza miaka 3. Mambo yakiwa magumu, fanya maamuzi mengine. Na ndio maana imekuwa crisis na matatizo ya changamoto katika ndoa yamekuwa yakidumu. Wamarekani wamesema watu wengi walioachana na ndoa, asilimia zaidi ya 67 wameelekea kwenye matatizo makubwa zaidi kuliko hata ndoa zao ambazo zilikuwa wamezifanya. Tutakwenda kwenye statistics baadaye na kuweza kuangalia nini kinachokwenda. Kwa ndoa ya Kikristo ni ndoa ambayo kwa mpango wa Mungu ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kudumu.